Ni wakati ambao tulikuwa tunatafuta leseni ya kuanzisha kampuni ya simu hii ya Zantel ya sasa hivi. Alisema kwamba lazima Zanzibar tuwe na kampuni ambayo itakuwa ni ya Zanzibar, hata kama tutashirikiana na watu binafsi. Na mimi namshukuru sana, akanipa heshima ya kusimamia masikilizano na serikali ya Abu Dhabi mpaka tukapata fedha dola milioni 13 ambazo zilianza kampuni ya Zantel. Nimekwenda mara kadhaa mpaka hatimaye likawezekana hilo, na serikali ya Zanzibar kwa upande wake ikawa na hisa 18%. Lakini moja katika masharti ilikuwa ni lazima makao makuu yao yawepo Zanzibar. Sasa kishindo kilikuja wakati wa kuipatia leseni hii kampuni. Wenzetu wakakataa kata kata. Jambo la muungano kosa. Kwa nini Zantel imeanzishwa Zanzibar? Ndio jinai yake, ndio kosa lake. Kwa hivyo tulipokosa leseni, kwa ufupi nifupishe hadithi hii, akatuambia sasa hawa hawatujui, wanafikiri labda sisi tumekwenda kuomba kuwa ndani ya muungano. Hawajui sisi tuliingia kwenye muungano tukiwa nchi, tukiwa dola huru. Kwa hivyo ninawaagiza muende Geneva kwenye shirika la kimataifa la simu ITU kwenda kudai namba yetu ya asili ya Zanzibar 259. Maana hii tunayotumia sasa 255, jamani, hii ni namba ya Tanganyika. Zanzibar ilikuwa na namba yake 259. Wazee waliowahi kutumia simu zamani wanakumbuka. Ukipiga simu Zanzibar unaanza +259, sio ya sasa hivi +255. Hii ni ya Tanganyika, lakini kwa sababu Tanganyika ndio imekuwa Tanzania, ndio tukapewa namba hii tukawa tunatumia. Tulipokwenda kule tukaambiwa kwamba jamani, hili linawezekana, lakini kwa sasa halina haja. Tukapewa maelekezo na tumerudi hapa. Pamoja na maelekezo hayo, bado wenzetu wakawa wagumu. Tukaenda mimi na Mheshimiwa Amani Karume wakati ule akiwa waziri wa mawasiliano kwenda kuonana na bwana mmoja Tanganyika akiitwa William Kusila. Ndo alikuwa waziri, hataki hata kusikia habari ya Zanzibar kupewa leseni. Lakini kishi tuliporudi tukampa habari kwamba bwana bado hajakubali. Akasema sikilizeni, nendeni, lakini naomba msikilize. Na kweli kishindo chake ikabidi yule bwana siku ya pili aondolewe, awekwe waziri mwingine akiitwa Ernest Nyanda. Ndio tukarudi tena baada ya wiki, siku hiyo hiyo tukaambiwa bwana, kesho nendeni kwa Dola Mapunda, sijui kwa nani Abihuli, mtapewa leseni. Na kweli Zantel wakapata leseni.